والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Leo tuko katika darsa ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu Umdatul Ahkam min kalami khairil anam mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhan. Jaa al-Imam Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid bin Ali ibn Surur Al-Jama'ili Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, tukiwa tumefika kwenye kitabu Zaka, chuo cha zaka. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, li Muadh ibn Jabal, kumwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, hina ba'athahu ila al-Yaman, wakati alipompeleka alipomtuma kwenda al-Yaman. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Muadh ibn Jabal al-Ansari al-Khuzai kwenda katika nchi ya Yaman, da'iyan wa mualliman wa qadiyan, hali ya kuwa ndiye dai wa kule, mlinganizi na ni mwalimu, na hali ya kuwa ni qadhi vile vile. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuaga, kisha akamwombea dua na akampa maagizo haya, akamwambia, innaka, hakika wewe Muadh, satati qauman ahla kitabin, utawaendea watu wa kitabu. Satati qauman, utawaendea watu ahla kitabin, wa kitabu, watu ambao ni watu wa kitabu, yani alyahud wan nasara. Utawakuta huko al-Yaman, huko unakokwenda utawakuta ahlu kitab al-yahud, na kitabu chao ni at-Taurat, na nasara kitabu chao ni Injili. Kwa hiyo ukiwakuta huko, wanamwambia fa idha jitahum, utakapo waendea wao, utakapowafikia wao, fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah, basi walinganie wao kwenye kushuhudia ya kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ukiwafikia wao, basi walinganie wao kwenye kushuhudia kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kwa hiyo amempa utaratibu. Jambo la kwanza, ukifika da'wa yako, anza kwenye tauhid, anza na tauhid. Kwa hiyo at-tauhid awwala. Kisha anasema fa inhum ata'u laka bidhalika, wakiwa wao wamekutii wewe, bidhalika, kwa hilo. Fa inhum, wakiwa wao, ata'u laka, wakiwa wao wamekutii wewe, bidhalika, kwa hilo, wakakubali shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wakikutii katika hilo, fa akhbirhum, basi waambie wao, wape habari wao, yani waelezee. Fa akhbirhum, basi wape habari wao, anna Allah qad farada alaihim khamsa salawat, kwamba Allah amefaradhisha juu yao swala tano, kwamba Allah amefaradhisha juu yao swala tano, fi kulli yawmin wa layla, katika mchana na usiku, kila mchana na usiku.
Kuna swala za mchana kama dhuhuri na al-asri, na swala za usiku kama maghrib na isha na fajr. Kwa hiyo swala katika wakati wa mchana na usiku. Fa inhum ata'u laka bidhalika, wakiwa wao watakutii wewe katika hilo, wakakukubalia jambo hilo, wakutii, wakakubali kuswali na kusimamisha swala. Fa akhbiruhum, wape habari wao, anna Allah qad farada alaihim sadaqatan, kwamba Allah amefaradhisha juu yao zaka. Anna Allah qad farada alaihim sadaqatan, kwamba Allah tabaraka wa taala amefaradhisha juu yao zaka. Sadaqa kwa maana ya az-zaka. Huyo anasema sumiyat sadaqatan, imeitwa zaka kwa jina la sadaqa, lidalalatiha, kwa kule kufahamisha kwake, ala sidqi imani almuzakki, juu ya ukweli wa imani ya mwenye kutoa zaka, kwamba huyu ni mtu mkweli. Ndio maana ikaitwa zaka, ikaitwa sadaqa. Anasema sumiyat sadaqatan, imeitwa kwa jina la sadaqa, lidalalatiha, kwa kule kufahamisha kwake, ala sidqi imani almuzakki, juu ya ukweli wa imani ya mwenye kutoa zaka. Kwa hiyo waambie kwamba Allah azza wa jalla amefaradhisha juu yao zaka, tuukhadhu min aghniyaihim, itakayochukuliwa kutoka kwa matajiri wao. Zaka hiyo itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao. Tuukhadhu min aghniyaihim, itachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, yani wale wenye mali, dhul amwal, dhaul amwal, wenye mali, kwa ufupi wenye kumiliki kiwango cha zaka. Faturaddu ala fuqaraihim, kisha itarudishwa kwa mafakiri wao, itachukuliwa kwa matajiri na itarudishwa kwa mafakiri. Waambie hivyo. Fa inhum ata'u laka bidhalika, wakiwa wao watakutii wewe katika hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi tahadhari na zilizo nzuri katika mali zao, tahadhari na zilizo nzuri katika mali zao. Tumesoma katika fiqhi wanasema kwamba mathalan mtu ana ng'ombe, kwa sababu kiwango cha kwanza cha ng'ombe ni 30. Kisha kuwa na ng'ombe 30 watahesabika ndama hapo na wengine wote ng'ombe hao. Sasa pengine mwenyewe ana lile dume kubwa ndio anategemea kwa ajili ya mbegu, au jike lililonona vizuri kabisa, pengine latoa maziwa mengi. Sasa nyinyi mnaokwenda kuchukua zaka msiseme kwamba tupe huyu dume, la, au waacheni. Iyaka wa karaima amwalihim, tutoke yule atutole yule wakati na kati, usichukue yule aliyenona au yule aliyekuwa na ndio roho yake mwenyewe iko hapo, usichukue hivyo. Katika mbuzi mathalan kuna beberu kubwa zuri, usitaka hili sisi, toa zaka. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ukataka kuchukua ile, la. Fa iyyaka wa karaima amwali, tahadhari tahadhari na zilizo nzuri katika mali zao, yani na karaim kwa maana nafais, almalu nafis, ile mali iliyo nzuri kabisa. Karaim pale iyyaka, kwa sababu itakuwa ni mafuuli wa fi'li mahdhuf, ay jtanib. Wattaqi da'wata almadhlumi, na iogope, itahadhari dua ya mwenye kudhulumiwa. Sio kumchukulia mtu haki yake na nafsi yake imefunga maana hapo, alafu akamuomba Allah tabaraka wa taala kwa dhulma uliyomfanyia, itakupata da'wa hiyo, dua hiyo. Kwa hiyo wattaqi da'wata almadhlumi, na iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijabu, hapana baina yake. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, dhamiri ya shani haina mahali inaporudi. Leo ilikuwa narudi katika dawa, basi ilikuwa fa innaha, hakika dua hiyo. Kwa hiyo fa innahu, Hakika mambo yalivyo au hakika hali wa shani, laisa bainaha, hapana baina ya dua hiyo, wa baina Allahi, na baina ya Allah, hijabu, kizuizi chochote. Hapana baina ya dua mwenye kudhulumiwa na baina ya Allah kizuizi chochote. Allah huipokea dua ya madhulumu. Kwa hiyo ogopa sana, ogopa sana dhulma, na iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Akinyanyua mikono akimwomba Allah tabaraka wa taala, utadhurika, utadhurika. Kwa hiyo ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Hadithi hii inaonyesha kwamba katika mambo ya msingi yaliyoletwa katika Uislamu ni az-zaka. Baada ya shahada mbili na kusimamisha swala, kinachofuatia ni az-zaka. Zaka imetajwa hapo ni ya tatu baada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi hii inatupa faida kwamba yeye alikuwa akipeleka wajumbe katika miji kuonyesha nafasi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajawahi kufika Yaman, lakini masahaba zake walifika al-Yaman, aliwapeleka. Miongoni mwa aliwapeleka alikuwa ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu arda, kuonyesha kwamba Muadh alikuwa ni mtu mwenye basira katika dini, akiwa ndio anamwakilisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuonyesha ni mtu alikuwa na utambuzi mkubwa katika jambo la dini, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini awe ndiye daia huko, awe ndiye mwalimu huko, awe ni kadhi huko, atawahukumu watu, afanye hivyo kwa niaba ya mtume wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia kwa mujibu wa hadithi hii, maulama wetu wa Kiislamu wanatuelezea namna da'wa inavyopita katika vipindi tofauti tofauti, kwamba da'wa inatakiwa watu wafanye tarkizi, watilie mkazo katika mambo yaliyo muhimu sana, kisha yanayofuatia kwa umuhimu, kisha yanayofuatia. Kwa hiyo unapoingia kwenye jamii ambayo imechafuka na aina mbalimbali za mambo yaliyo mbali na yaliyo kinyume na dini, kama shirku billah, kabairu dhunub na mikhalafati mingineyo, au ihmal, watu kupuuza katika mambo ya wajibati na mengineyo, basi litaanzwa lile kubwa zaidi. Ukikuta ashirku, basi jambo la kwanza watu warakizi juu yake ni ashirku billah. Watu wafundishwe tauhid mpaka waelewe kuna kusimamisha swala, kuna kutoa zaka. Hivyo hivyo katika upande wa pili, katika mambo ya munkarat yatakatazwa kwa kuzingatia ukubwa wa yale madhambi. Haina maana kwamba mengine yatapuuzwa, la, lakini tutakwenda kwa tadaruji katika hali hiyo, hitajio la umma. Na dawa ya mitume imejengwa katika misingi ya tauhid. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia wake kwa Muadh, kwamba asihame kutoka katika martaba moja kwenda kwenye martaba nyingine mpaka itimie ile ya kwanza. Kwa hiyo hakuna faida ya swala kama hakuna tauhid. Hakuna faida kwamba waache hivi viwaje tu waswali wafanye mambo yao waendelee, la. Ipigwe kwanza shirki, ipigwe vita na tauhidi isimamishwe. Wakikubali hilo sasa swala. Ikiwa watu wameitikia kwenye jambo la swala, sasa tutahama tunakwenda kwenye zaka. Kama watu hawaswali, basi msiwaambie toeni zaka, kwanza swalini, wa hakadha. Zaka ni katika nguzo za Uislamu tano, na ilifaradhishwa Makka. Zaka ilifaradhishwa Makka kama vile swala, lakini viwango vyake na taratibu zake, nani atapewa, nani atakiwa atoe, hili limewekwa katika mji wa Madina. Taratibu hizi zimewekwa Madina, na Allah tabaraka wa taala akataja yeye mwenyewe katika Qur'an ni kina nani wanaostahiki kupewa zaka. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Abu Sa'id, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, laisa fima duna khamsi awaqin sadaqatun, hapana katika kile ambacho kiko chini ya wakia 5 zaka. Hapana zaka katika kile ambacho kiko chini ya wakia 5. Laisa, hapana, fima duna khamsi awaqin, katika kile ambacho kiko chini ya wakia 5 sadaqatu, zaka. Hakuna zaka kwa mali, kwa dhahabu na fedha au urudhu tijara, bidhaa au bidhaa za kibiashara zile ambazo ziko chini ya wakia 5, chini ya dirhamu 40, chini ya dirhamu 40, ambapo tukienda katika mfumo wa gramu basi ni sawasawa na dhahabu takriban gramu 85. Mali yako tukiitathmini ile mali ya biashara, kama ni duka lako wauza nafaka mathalan, au wauza bidhaa za aina yoyote kwenye biashara, au una dhahabu kufanyisha biashara au fedha, kama ni dhahabu au ni nyingine zozote ambazo hupigwa kima na thamani kwa dhahabu, tutaangalia thamani yake kwa dhahabu gramu 85. Kama duka lako tukilitia thamani pale, thamani yake yafikia gramu 85, basi watakiwa utoe zaka. Kwa hiyo itaangaliwa na bei ya dhahabu. Je, kwa sasa hivi katika soko dhahabu gramu moja ni shilingi ngapi? Hili ni jambo waweza kulifahamu ukienda kwa sonara, kama jamani, dhahabu eti gramu moja ni shilingi ngapi? Kwa mfano, napiga mfano, kwa mfano kama ikiwa dhahabu hivi sasa gramu moja ni shilingi 100,000 mathalan, sijajua uhakika wa soko liko vipi kwa leo au kwa wiki hii, tujalie kwamba gramu moja ni shilingi 100,000. Kwa hiyo gramu 85 ni shilingi 8,500,000. Kwa hiyo tukilipiga tathmini duka lako tukaona kwamba biashara yako wewe, mtaji wako na biashara, yani mali iliyopo ni sawa na 8,500,000 au milioni 9, basi ujue kwamba wewe unatakiwa utoe zaka. Kama ni chini ya hapo hutakiwi kutoa zaka. Una kiduka chako cha shilingi 500,000, 600,000, hapo uambiwi kwamba toa zaka, au duka la milioni 4, milioni 3, toa zaka. La, maadamu haijafika kiwango cha dhahabu gramu 85 hakuna zaka. Tuko wazi hapo. Kwa laisa fima duna khams awaqi sadaqa, hapana katika kile ambacho kiko chini ya wakia 5 hakuna zaka, hapana zaka. Hiyo itaingia dhahabu, fedha. Katika fedha tumesema ni gramu ngapi? 595. Tukipiga thamani kwa fedha, yani silver, basi inakuwa ni gramu 595. Lidhibitini hilo. Pengine kuna watu wengine wanawajibika kutoa zaka hawatoi, lakini sharti ni kwamba umemiliki kiwango hicho cha mali, biashara yako umemiliki, wafanya biashara, mali ya biashara mathalan, au dhahabu na fedha uko nazo, umemiliki tangu kumiliki kwako na mwendelezo wake ushafika mwaka, ni mwaka mzima sasa. Kama ukifilisika katikati hapo ikapungua, basi usitoe zaka. Lakini kama umemiliki hivyo pesa zako au biashara yako ina thamani hiyo, itapigwa thamani mali iko dukani, iliyopo kwenye store au godown huko, zote zitapigwa thamani hizo. Ikianzia gramu 85, thamani yake gramu 85 za dhahabu, basi unatakiwa utoe zaka. Wewe igawanye mali yako yote hiyo katika mafungu 40, toa fungu moja, ndio inaitwa rubu'ul ushri. Rubu'ul ushri yani robo ya moja ya kumi. Ile mali ukigawa mafungu 10, katika yale mafungu 10 fungu moja toa robo, ndio sawa sawa na kugawa mafungu 40 ukatoa fungu moja.
Kwa hiyo watakiwa utoe zaka. Kama hutoi zaka wapata madhambi, na ahadithi zimekuja kuonyesha kwamba siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atawafanya wale wenye kuzuia zaka, atawamathilia joka linaloitwa Shujaa Aqra, litawavaa joka hilo, alafu atamwambia ana maluk ana kanzuk, mimi ndio mali yako na mimi ndio ile hazina yako. Sema wasemaje, mbona hujatoa zaka? Utasalitiwa na joka hilo. Hadithi zimekuja katika hilo sahih. Kadhalika ayati katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi an-nar jahannam fatukwa jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, wataambiwa hadha ma kanaztum lianfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Ayati zimekuja nyingi kuonyesha ubaya wa mtu kuzuia kutoa zaka, na hata pona mtu huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika anasema walaysa fima duna khamsati fima duna khamsi zawdin sadaqatun, na hapana katika kile ambacho kiko chini ya ngamia watano zaka. Kuna ngamia wako wewe lakini wanne tu, hawajafika watano, hakuna zaka, kwa sababu katika zaka za wanyama ngamia wakitimia watano, ng'ombe kuanzia 30 na mbuzi na kondoo kuanzia 40. Mbuzi na kondoo, yani mfano una mbuzi 20 na kondoo 20, inahesabika hao wote ni kitu kimoja, jamii moja hiyo. Au una mbuzi mathalan 30 kondoo 20, basi unaambiwa tayari ni ghanamu hao, watakiwa utoe zaka, na zaka yake ni mbuzi mmoja tu. Kuanzia idadi hiyo mpaka 120, mbuzi mmoja tu. Una genge la mbuzi 120, kwamba toa mmoja tu. Sasa ubakhili wa nini? Mbuzi yote utayapeleka wapi wewe? Kwa hiyo watakiwa utoe zaka. Walaisa fima duna khamsati awsuqin sadaqatu, na hakuna katika kile ambacho kiko chini ya jazla tano zaka. Jazla tano. Walaisa fima duna khamsati awsuqin sadaqa, na hapana katika kile ambacho kiko chini ya jazla tano zaka. Hivi ni vipimo vya zamani. Wasqu na jamu yake ni awsaq, awsuq ni vipimo vya zamani jazla, lakini kwa ni vya ujazo. Kwa kilogram ni sawa sawa na kilogramu ngapi? Khamsat awsuq 612. Yani wewe umevuna mahindi yako, ulipoyapima ukapata baada ya kuwa ushapukusua sasa, ulipopima ukapata kilo 612, wastani wa kama gunia 6 hivi. Kama zitakuwa na ujao wa kilo 100, 102, 100 na kadha, basi kiasi cha gunia 6 hivi waambiwa utoe zaka. Sio kazi kurundika store tu huko wasema itanisaidia mwakani. Kilo 600 kuanzia kilo 612 ya nafaka, vyakula ambavyo vinawekwa vinafanywa kuwa ni kande, vyakula vinavyofanywa kuwa ni kande kama vile ngano, mchele, mahindi, ades yani dengu, choroko, maharage, ngwara, fiwi zile, himis, choroko, hizo zote ni nafaka. Zitakiwa hizi zitolewe zaka zikiwa zimefikia kiwango hicho. Shairi watakiwa utoe zaka, lakini sharti iwe imefikia kiwango cha hiki tulichokitaja kuanzia kilogramu 612. Haya ni mambo muhimu ya kudhibiti, kwa sababu watu walima, wavuna, hawatoi zaka. Na zaka ya mazao hutolewa siku ya kuvunwa. Wa atu haqahu yawma hasadihi, na toeni haki yake, zaka yake ile siku ya kuvuna. Wapeni mafakiri, maskini. Ikiwa umepanda Kwa kutumia, yani hukutumia gharama za unyeshelezaji, ima kwa mipira au kwa kunyeshelezea wewe mwenyewe au kwa kutumia wanyama au na aina nyingine yoyote, yani umepanda kwa kutegemea mvua, basi utatakiwa utoe al-ushr fima saqat as-sama'u al-ushr, katika kile ambacho kimenyeshelezwa na mvua basi utakiwa utoe ushr, ushuri moja. Kwa hiyo wewe piga hesabu katika kilo 612 waambiwa toa kilo 60 na kilo 60 na pointi 2 au na pointi 12. Sasa kushinda nini hizo? Au kilo 60 na nusu toa. Hizo nyingine zote kula wewe. Umevuna tani moja, basi toa kilo 100. Tani moja ni kilogramu 1000. Toa kilo 100 zaka itakapokuwa imenyeshelezwa kwa mvua. Lakini kama ulitumia gharama zako za unyeshelezaji mathalan, basi unaambiwa toa nusu yake, nusu, nisfu al-ushr, toa nusu. Na kama ilitumika hivi na hivi vyote viwili, ulitumia kwa kunyeshelezea kwa gharama au na mvua pia ikawa imechangia, basi itakadiriwa kwa kiwango chake. Gharama ziliingia, je, ni kiasi cha nusu au ni robo au thuluthi au kiasi, itakadiriwa na pia utapewa. Jambo liko sahali, lakini watu kwa sababu ya ujinga na wengine kwa sababu ya ubakhili hawatoi zaka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, laisa ala almuslimi fi abdihi wala farasihi sadaqatun. Laisa ala almuslim, hapana juu ya muislamu, fi abdihi, kwa mtumwa wake, wala farasihi, wala katika farasi wake, sadaqatun, zaka. Kwamba wewe wamiliki mtumwa wako, huyu mtumwa mtoleze, toa zaka ya mtumwa, au farasi wako kwamba toa zaka ya farasi. La, hivyo hivyo itafanywa kiasi. Mtu na gari lako la matumizi tu ya kawaida yako wewe mwenyewe, uambiwe kwamba toa zaka. Kama ni ya biashara, itaingia katika mlango wa biashara. Sasa kuna zaka ya biashara, toa zaka ya biashara. Mfano, gari umeliweka kwa ajili ya kulikodisha, gari umeliweka kwa ajili ya abiria. Ukikumbuka kuna masala ya kulipa road license au kwenda kukata bima, basi ujue pia kuna zaka. Siku hizi hakuna road license, unakata huko kwenye mafuta. Sasa ujue pia nao kuna zaka. Kama mali yako umeiweka maalum kwa ajili ya biashara na imefikia kiwango, na kiwango kitakadiriwa kwa thamani ya dhahabu kwa wakati huo, na mali imezungukiwa na mwaka. Sasa ukiwa na magari mawili matatu au na mapikipiki manne matano 20, basi wewe pigie hesabu kwamba je, hii mali yangu ninayofanya biashara imefika thamani ya zaka? Ikiwa imefika, toa zaka, usifanye ubakhili. Kwa hiyo mali iliyoandaliwa kwa ajili ya matumizi binafsi hakuna zaka ndani yake. Huwezi kuambiwa toa zaka ya nyumba, la. Lakini kama imewekwa kwa ajili ya biashara, basi fihi zaka. Wal fi lafdhin illa zakata alfitri fi raqiq, na katika tamko jingine isipokuwa zaka ya fitri katika kumtolea mtumwa. Yani katika zaka ya fitri ile utatoa zaka yako wewe na zaka ya wale ambao unawalisha katika familia yako wanakutegemea, mke na watoto na wengineo ambao wako chini yako, pia na mtumwa wako. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, al-ajma'u jubarun, mnyama ni yenye kuruka utupu damu yake. Al-ajma'u au wanyama, al-ajma'u albahima, ameitwa al-ajma lianha la tatakallam, kwa sababu hasemi. Bahima wale wanyama wameitwa ajma, wanyama wasiosema, kwa sababu mwanadamu ni mnyama anayesema, hayawanu natiq.
Sasa hawa ajma, punda, ng'ombe, farasi, mbuzi na wengineo katika wanyama wanaofugwa na wengineo, hawa ajma ni ajma jubaru, damu yake au ni wenye kuruka utupu, yani patupu, kwa maana kwamba mathalan wakifanya uharibifu wowote hawatadhaminishwa kwamba punda wako kala fenesi la mtu lipa, la, mbuzi kala vitumbua alipe, hapana. Alajma'u jubar. Au kampiga kondoo wako, kampiga kichwa mtu, kampiga pembe, na kama ni mbuzi kampiga pembe. Ajma alajma'u jubar. Illa sasa wanasema itakapokuwa imepatikana tafrit wa taaddi, mnyama wako ulizembea katika kumdhibiti katika sehemu ambazo hudhibitiwa, au katika wakati ambao hudhibitiwa, au punda amesimama, mtu akaja akamchokoza akampiga teke akafilia mbali, mwambie kwamba lazima ulipe. La, alajma'u jubar. Ndio maana ya maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana jubar ay jinayatul bahima hadrun ghairu madhmun, jinaya inayofanywa na wanyama hoa ni patupu, si wenye kudhaminishwa, haitalipwa. Walbi'ru alqalib, yani kisima. Jubaru pia vile vile kisima ni patupu au ni utupu, kwa maana kwamba hapatalipishwa. Ikiwa mtu amechimba kisima halafu mtu mwingine akaja akatumbukia akafa, haambiwi kwamba sasa bwana wewe kwa sababu ulichimba kisima na mtoto katumbukia hapa itabidi ulipe fidia au ulipe la, jubar. Kadhalika wal ma'dinu jubar, na madini vile vile, aljawahir alkarima, zile mawe yale ya thamani kama vile dhahabu na mfano wake. Utilifu kwa madini vile vile hakuna kulipa, kwa maana panapita patupu, hapalipwi hapo. Kwa kile ambacho kimepatikana kutilifika kwake kupitia kwa mnyama, yani uharibifu wake umepatikana kupitia mnyama au kisima, mfano mtu akatumbukia mule ndani akafa, au katika madini mtu akaingia katika machimbo hayo akaangamia akafa, bwana mgodi wako umeua, kwa itabidi ulipe. La, wa fi rikazi alkhums. Hapa mahali shahidi ni katika maneno wa fi rikazi alkhums, ndio mahali pa ushahidi katika mlango huu. Na katika dafina kuna khums, katika dafina unatakiwa utolewe khums. Dafina ni mali ambayo ilizikwa katika wakati wa jahilia. Sasa wewe umekwenda mahali ukafukua ukakuta ile mali ambayo imezikwa wakati wa jahilia. Sasa hivi hazipatikani kwa sababu jahilia ni miaka mingi sana imepita kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala jahilia si hii ya mkoloni au pesa za Mjerumani au pesa za Mwingereza. Wala kutafuta pesa za Mjerumani na kuna kutafuta rupia ukasema hizi ni dafina. La, ni pesa za wakati wa jahilia kabla ya Uislamu. Kwa mali zile zinazopatikana, mara nyingine watu waishi katika mji fulani miaka, wakazika mali zao na vitu vyao, alafu watu wakahama, pengine mji ukahama ukabaki ni atlali tu, hakuna mwenyewe. Kapita miaka mingi, pengine wakaja kukaa watu wengine, wewe wachimba shimo la choo, mara wakuta mali. Sasa pale pale ukiipata utakiwa utoe khums 1 ya 5, ili inaitwa dafina, kwa sababu ile katika hukumu za fai, hukumu ya mali iliyopatikana bila ya vita inatolewa khums. Aljubaru alhadaru, jubari ni ile ambayo iko patupu, alladhi laysa la shay'a fihi, ambayo hapana kitu ndani yake. Wal ajma'u ad-dabba,